Kwenda Mathayo. Mathayo sura 1 mstari wa kwanza inasema hivi: kitabu cha kizazi cha Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu. Abrahamu alizaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akazaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akazaa Esironi, Esironi akazaa Ramu, Ramu akazaa Aminadabu, Aminadabu akazaa Nasoni, Nasoni akazaa Salmoni, Salmoni akazaa Boazi kwa Rahaba, Boazi akazaa Obedi kwa Ruta, Obedi akazaa Yese, Yese akazaa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi akazaa Solomono kwa yule mke wa Uria. Solomono akazaa Rehoboamu, Rehoboamu akazaa Abiya, Abiya akazaa Asa, Asa akazaa Yosafati, Yosafati akazaa Yoramu, Yoramu akazaa Uzia, Uzia akazaa Yotamu, Yotamu akazaa Ahazi, Ahazi akazaa Hezekia, Hezekia akazaa Manase, Manase akazaa Amoni, Amoni akazaa Yosia, Yosia akazaa Yekonia na ndugu zake wakati wa uhamisho kwa Babeli. Nyuma ya uhamisho kwenda Babeli, Yekonia akazaa Salatiel, Salatiel akazaa Zerubabeli, Zerubabeli akazaa Abihudi, Abihudi akazaa Eliakimu, Eliakimu akazaa Azoro, Azoro akazaa Sadoki, Sadoki akazaa Akimu, Akimu akazaa Elihudi, Elihudi akazaa Eleazari, Eleazari akazaa Matani, Matani akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yosefu mume wa Maria aliyezaa Yesu anayeitwa Kristo. Shangilia kwa makofi mazuri. Titre ilikuwa nasema hivi mu Français. Titre ilisema hivi. Nilikuwa na mavitabu ya Français, angalie titre. Titre ilikuwa nasema hivi: présentation du roi, sa généalogie, sa naissance et le début de sa vie. Sous-titre anasema généalogie de Jésus-Christ par Salomon et Joseph. Amen. Unasikia wanatia ile e Joseph. Manake tulianza huku yulu, tunaenda ona mara moja na Yosefu naye anazaliwa mwile kizazi. Okay. Hatuna wakati tungefanya na Luka sura 3. Ungiliangalia wanaleta tena madetail zingine za mingi. Wanaenda na Yesu mpaka wanaenda mutupa mwanadamu. Au nisome mbio mbio. Nisome mbio mbio Luka sura 3. Nisome mbio mbio Luka sura 3.
Luka sura 3:23. 23 23. Luka 3 3 23 3 23. Ndio vile, merci. Na wakati Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa karibu na miaka 30. Tunapatana? Alikuwa na miaka ngapi? 30. Alizaliwa kuwa mwana wa Yosefu na Heli, wa Matati, wa Lawi, wa Meliki, wa Yana, wa Yosefu, wa Matatia, wa Amosi, wa Nahumu, wa Esili, wa Nage, wa Mati, wa Matatia, wa Simei, wa Yosefu, wa Yuda, wa Yohana, wa Resa, wa Serubali, wa Saltiele na Neri, wa Meliki, wa Adi, wa Kosamu, wa Elmadamu, wa Eri, wa Yose, wa Eliezeri, wa Yorimu, wa Matata, wa Lawi, wa Simeoni, wa Yuda, wa Yosefu, wa Yonamu na Eliakimu, wa Melea, wa Menana, wa Matata, wa Natana, wa Daudi, wa Yese, wa Obedi, wa Boazi, wa Salmoni na wa Nasoni, wa Aminadabu, wa Aramu, wa Esroni, wa Peresi, wa Yuda, wa Yakobo, wa Isaka, wa Abrahamu, wa Tera, wa Nahori, wa Serugu, wa Reu, wa Pelegi, wa Eberi, wa Sela, wa Kainana, wa Arfaksadi, wa Semu, wa Noa, wa Lameki, wa Metusaeli, wa Eno, wa Yeredi, wa Mahaleli, wa Kainana, wa Enosi, wa Seti, wa Adamu, wa nani? Wa Mungu. Unaona kisi tunataa kizazi ya Yesu kutoka ku Yosefu, tunarudia kwenda ingia muadamu na kurudia ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Okay, sawa. Turudie pale Mathayo sura 1. Umeona kizazi cha Yesu. Na wenyewe hawafundishiwe pia, wanasema Yosefu ndio alizalaka Yesu ku Maria. Wanakataa gisi Yesu alizaliwa kwa neno, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wakati malaika alipokuja. Hata pastor wetu mmoja tulishaka mfukuza. Tulishaka mfukuza, ye Maluguba ile tulimfukuzaka. Mpaka leo ngali natetea. Anasema Yesu hakuzaliwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tulimfukuzaka mara moja. Amen. Sasa wewe fahamu sasa kuko kitu tunatafuta. Na niliandika hivi, kizazi cha kuzaliwa kwa Yesu na Yosefu. Aha. Manake aba watu wawili wanazaliwa mukizazi kimoja. Genealogy yao ni ngapi? Ni moja. Haiko kusema Yosefu ndio anazala Yesu. Aha. Sikia pia. Sasa sikia point nyingine ndio nasema hivi sasa. Faida ya kuzaliwa kwa Yesu katika kizazi cha binadamu. Faida ya kuzaliwa kwa Yesu katika kizazi cha binadamu, cha mwanadamu. Amen. Sababu gani? Tumesoma kitabu cha kizazi cha Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu alizaa Isaka, Isaka. Tunaona gizi tuko na bata mpaka tutaenda fika kunani? Ku Yesu. Sawa. Sasa uone sasa hapa. Yesu na Yosefu mchumba wa Maria mama wa Yesu. Uone Yesu, uone vile vile Yosefu mchumba wa Maria mama wa Yesu. Hiki kizazi kinakupeleka wewe kwenda kujipata ndani ya ubinadamu wa Yesu. Sema amen. Tuone Mwafilipi sura 2. Tuende pale Mwafilipi sura 2. Tukamata pale neno moja.
Filipi sura 2 mstari wa 5. Wafilipi sura 2 mstari wa 5 inasema hivi. Inasema hivi. Muwe umepata? Inasema hivi. Wafilipi sura 2 mstari wa 5 kuendelea. Inasema hivi. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa, twende pamoja na nini? Wengine hawajapata andiko yenyewe, wangali wanatafuta. Wafilipi manake apre wa Efeso ni Wafilipi. Matendo ya Mitume, wa Roma, wa Korintho wa kwanza, Korintho wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi. Unaimba mara moja nyimbo, Mathayo, Marko, Luka, mara mtapata mara moja. Unaimba mroho. Okay, twende. Wafilipi sura ngapi? Sura 2 mstari wa 5. Tumepata? Naona wengine wangali wanageuza tu. Mungu. Hata tunasoma soma mbio mbio, tunaenda tuko naenda sawa ndege na haukupata ni bure. Tuko napenda tukue na kuwa na mapreve ya andiko. Ukipata tu andiko, ile kitu na ni chako. Wakati unasoma Biblia unapata tu andiko yenye naongea juu yako kupitia Yesu, ile kitu haizi katala kufanyika kwa wewe. Vipande vishuke, kama ni ugonjwa, kama ni laana. Ukiona tu wakikuambia neno kwa ajili ya problemu yuko na kusumbua, wewe unakamata tu mara moja. Usiangalie ile shida, unaangalia ile neno, unaangalia ule Yesu. Pwetre mara moja magumu inaisha. Hautaliangalia tena. Sema amina. Twende sasa Wafilipi, mmepata? Wafilipi, Mungu na regrete mwingine hayapata. Ha. Okay, twende mstari wa 5. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuonekana kuwa sawa na Mungu. Nimeshindwa kusoma. Mmesikia nimeshindwa kusoma. Okay, hakufanya nini? Hakuona. Kama huna Biblia kumbe nitakudanganya. Tunaona jinsi kusoma unakorisha ka pastor. Akitaka kuwadanganya ati mtakufa, unamwambia sitakufa. Yesu amekufa kwa nafasi yangu. Unasimama mapre après culte. Na tuko nasoma, nasema hapana pastor umepotea, mimi sikufe. Yesu amekufa kwa nafasi yangu. Twende sasa mstari wa 5 tena. Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu kushikamana nacho, lakini alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu, akitwaa namna ya nani? Ya mtumwa, akakuwa na mfano wa mtu, na akionekana na sura ya mtu, alijinyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. So, pale unaona kitu, unaona Mungu iko na shuka, iko na shuka, iko na shuka, iko na shuka, iko na shuka mpaka anaenda kuwa mtumwa tena, haitosha, naenda pitia katika mauti, tena mauti ya wizi na wanyang'anyi. Anaenda kufa sawa mulevi, anaenda kufa sawa muuaji mwenye aliua watu wicha, wakimshika wanamuharibu kabisa. Na Yesu unamwona akitoka kuwa Mungu akaacha kukuwa Mungu. Pale ndio kwenye kupata na wewe leso mbalimbali. Mungu kukua mtu. Si tuko naenda ku Noël le 25 décembre, tutakuwaka hapa kuanza 7h mupa. Tulisemaka nini kanisa wazee kanisa? Siku ya Noël tutaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
9h 11h. 9h 11h. Na watoto watakuwa na sortie. Batoto yote Ekodime, Bakristo mubanyanganyie franga waende kusorti ku hoteli Kikyo au uende mahali kwenye watafundishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basikose benye, basikose kalanga, basikose ji, basikose mai. Sema amen. Kila mtu uchangamuke kwa hili kazi. Sasa angalia, huyu Mungu amekuwa mtu tena, anashuka. Akishakuwa mtu sawa na mie, tena anashuka, anaenda kuingia katika mauti, tena mauti ya haya, mauti ya msalaba. Sasa alisema na ninyi muwe na nia ile iliyokuwa ndani ya nani? Ya Yesu. Manake kujipandisha yako imeisha. Nasema hivi, kujipandisha yako haina soko, lakini tunataka upande ndani ya Yesu munjia hii. Sikia sasa partie B, mwile maono ile sasa. Wakati Yesu anakamata mwili, anaacha umungu, anakuwa mtu. Alipata wapi? Mtumbu ya Bikira Maria. Ilikuwa kwa njia gani? Malaika alimtokea Maria akamsalimu, na Maria hakusikia salamu. Na Israeli wanatuambia katika tradition juive, wanasema yeye hakusoma na kuelewa yake iliomba malaika ajitahidi amfahamishe kitu gani kinaenda tokea kwake. Amen, amen. Malaika aliposema na yeye, umebarikiwa na wewe kwako mtoto atazaliwa, utaita jina lake Yesu. Anasema mimi si alunga, lakini dote ilishakaenda, lakini niko na ngoa mariage, sababu ameolewa na mseremala moja masikini Yosefu. Kupata mali ilikuwa hivi kabisa. Sasa kutayarisha ndoa ilichelewa mpaka mwanamke anaonekana ana mimba. Yosefu hakujua mambo haya yanatokea wapi. Yosefu akafikiri kumwacha kwa siri, lakini yule malaika mwenyewe aliletaka ujumbe kwa Maria, na Maria akapokea ile ujumbe, na pale pale alipataka mara moja mimba pasipo mwanaume, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Sasa wakati anaona Mungu anaona Yosefu anataka achana na msika yake, ndoa anaretire, usiku iko nafikiri malaika ule ule atamtokea mwenye anaproteja kama ndoa za watu. Sema amen. Pole kumwenyeko na ndoa yenye haina malaika wa kumkumbania. Vamangume kila siku, vakulaka njala kila siku, anataka pesa, anataka heshima. Ninaona naomba mapasteri watufundishe na kuvitanda na kunini. Wacha kubabaika, kuko malaika mwenye anaangalia ndoa za watu, lakini tategemea wewe. Kama ulisikiaka Yesu wakati anageuka kutoka kukuwa Mungu anageuka kuwa mtu. Sikia sasa, iko natafuta kukuya kuwa mie na yeye tukuwe nafsi moja, sababu ni huu mwili ambao Yesu alivalaga, ni huu mwili, hii mwili na nini na damu. Mwili na damu ndio mwenye muko zambi, makosa, maovu, magonjwa, mauti, laana, vifungo, umasikini, tabu, uchungu, maumivu, manake kila kitu kibaya. Hii mwili au sione yako, mimi yangu njoo. Angalia yako kama ni hayo, haiko chuma. Nikikukata na mpanga damu itatoka. Hauko nafsi, naona uko mtu. Sasa Mungu anakuya anakeikala mwili. Amen. Wakati tuko nasoma hapa, naomba naelewa. Sasa sikia vizuri.
Anakuya geuka mtu wa kukufa, sababu ilishakaandikwa mahali mu Waroma sura 3 mstari wa 23 na Waroma sura 6 mstari wa mwisho. Inasema mshahara wa dhambi ni nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaona? Sasa wakati vinafika pale ni kusema Mungu ameona ya kwamba solution ni Yesu akuye kuwa mtu. Ukisikia pale mafundisho yote ya Israeli wakati wako na kufundisha hautakuwa na problem. Preuve njo ya wapi sasa? Preuve Mathayo sura 1. Tusome sasa. Ukijionea ile preuve utakuwa mtu mwenye uko na furaha. Sasa uone ye Daudi, giza wanatuambia Daudi mu verse ya kwanza, hiki ndio kizazi cha nani? Cha Kristo. Ye Kristo mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Manake ye Luka, sikia vizuri, Luka anaeleza Yesu kuwa mwana wa watu. Amen. Amekuwa mtu. Na ukifahamu vile, enda fahamu kitu cha pili. Na maisha yote yenye Yesu aliishi kutoka mutumbo ya mwanamke Maria kwenda wanampeleka mpaka kwenda fika Kalvari, kwenda kufa. Ile maisha aliishi hayo muplasa yako, aliishi ile maisha muplasa yako. Manake Yesu hana haja kuyajionyesha gisa yeko Mungu kuambia seumu. Alikuwa anaishi yale maisha akikuonyesha wewe vile vitu vyenye nafanya, ile maishara, wakati iko nafukuza pepo, wakati iko napiga magonjwa, wakati iko nafufua wafu, ishara za ajabu ziko nafanyika, upako wa ajabu unatembea pamoja na yeye, mpaka unasikia watu 5,000 wanaume wanamfuata kila siku. Ile maisha hata na leadership, ukielewa tu pale, hauzi shindwa kuleta bibi yako kukanisa, hauzi shindwa kuleta watoto wote kukanisa. Ni jambo la nasema hapana kufanya, haiko ya kuombea, ni kesi ya kufanya nini? Ya kusikia. Unafahamu, unajiuliza ulizo, kwa nini Yesu unakuja katika mwili? Kwa nini Yesu unazaliwa mkizazi mwana na Yosefu? Muko natokea kule wote kule, wanatokea kule mjamaa ya Yuda. Hii ni kabila ya Yuda. Hii ni mu verset 2, Abrahamu alizaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda. Na Yuda walimsemaka maana yake njo luanje wa kuimba sifa. Tena batamuimbia sifa. Sababu fimbo mkutano wa Shilo yenye kuna kuya letoa. Amen, amen. Walisema hivi, Yuda wewe, wenzako wote watakuinamia yako mpaka Shilo atakapokuja. Unaona sasa kwa nini Yesu azaliwe mwijamaa ya Yuda uliye aende zaliwa mujamaa ya Lawi? Sababu juu ya Lawi wamesema hivi, Mungu amesema Lawi ndio mwenye atakuwa anaingia pahali patakatifu, atakamata makondoo na madamu ya watu atapeleka kusudi watu wapate msamaha. Kwa nini Yesu haingie Mulawi, anaenda ingia Muyuda? Kwa sababu gani? Lawi hakuweza. Sema amen. Na ukuhani yenyewe inakuja iko tofauti na ukuhani ya Lawi. Sababu gani? Wanakufaka, hawezi ishi. Lakini huyu atakuya haiko tena kwa mfano wa Lawi, atakuya kwa mfano wa Melkisedeki mwenye hana baba wala mama, hana mwanzo wala mwisho. Sasa huyu mwenye hana mwanzo na mwisho, unamwona sasa anakia tokea mutumbu ya nani? Ya Yuda. Yuda ni mfalme. Ukisoma ile polepole unakamata na encyclopédie biblique, utaona ile majina mengi ni ya wafalme. Ni kusema nini? Ni kweli Yesu alisema hivi, akanunulia Mungu watu Wa kila, samahani, na kwa damu yake akanunulia Mungu watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila jamaa na wa kila taifa, akawafanya kuwa makuhani na kitu gani? Kwa sauti na nini? Na wafalme. Sikia pale bien. Huyu mwenye anakuja sikule mbinguni ni mfalme. Sasa anakuja duniani anakuwa mtu, anakuja fanya nini? Anakuya geuza bazuakate bazua. Sema amen. Tena haiko kupata peke yake, kukuinua na wewe unatawala. Mfalme mimi, mfalme wewe. Sasa wakati utaendelea kujifunza kunyumba polepole, utakuwa uko unaanza elewa gisi hautaonelewa tena, hautazarauliwa tena. Nyie bakujiregeza mbele ya watoto, nyie wenye maneno naharibika na mko naona, unaanza geuza ulimi, unaanza geuza akili, sababu Yesu amesema siwezi kukua mbinguni mie peke, nitawale mie peke. Kama sitawale na wewe Kave, kama sitawale na wewe Masika, kama sitawale na wewe Eliphaz. Sasa Yesu anakuja ili mimi na yeye tutawale na yeye. Sema amen. Sasa uko mwenye dhambi na mimi niko mwenye dhambi. Mwenye dhambi atatawala je? No. Sikia sasa, jinsi Yesu amekuwa mtu na kizazi kinyana ingia, tukione gisi kinafanana. Uone Abrahamu yeye kwanza hakukuwa kamchambuli, naye alikuwa mataifa kama watu wengine. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza, Bwana Mungu akasema na Abrahamu, toka wewe katika nyumba yenu, toka katika jamaa yenu, toka katika mashamba yenu, katika nchi yenu, kwenda katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kukubariki nitakubariki, nitatukuza jina lako uwe mkubwa, na nitakufanya uwe baraka. Unasikia? Na nakuambia watu wote, mataifa yote katika dunia ndani yako watafanya nini? Watabarikiwa. Wewe ndio source de benediction ya bapaye ngapi? Nanyi mkumbuke zamani mlikuwa pasipo Mungu, mliitwa watu wasiotahiriwa, watu ya mataifa, na hamkukuwa na ruhusa ya maagano haya na kukanyaga Yerusalemu kwa udongo na kuingia muhekalu. Mataifa hana ruhusa. Walipigaka Paulo kwa sababu walisikia ameingiza watoto wasiotahiriwa muhekalu. Wakampiga na kumpeleka mpaka Roma kusudi aende kufa. Kuingia tu mataifa hana ruhusa ya kuingia muhekalu ya Mungu. Sasa wakati Yesu anakuja, yeye mie na Yesu mara moja tunakuwa mwili moja na yeye. Sasa wakiniona niko natembea, watafungula mara moja njia, mumwache apite. Wanasema huyu mtu haiko kawaida, alitosha hii bahati wapi? Mbona iko mtu na ngenge kabisa, iko mtu iko na bahati. Bahati zake zinamtafuta. Sasa angalia, wakati unaona Abrahamu mwenye hakukoka anazuliwa, gise na wewe hakukoka anazuliwa. Kwanza kukataliwa ba mingi biko hapa, mpaka na wanawake hawako tena. Na wengine wa mama hapa na mandoa haziko. Wengine hawana cha kusema na mundoa. Sasa Abrahamu huyu mwenye hazulikani, lakini Mungu, ninakumbuka siku ya kubariki jengo hili, wakati Mwisraeli alisimama hapa alisema jicho la Mungu liko hapa. Na lile jicho lile linatembea kuona magumu yako. Wewe uliyetupiliwa, wewe uliyedharauliwa, na wewe hauone. Anatoka mbinguni anakia mu mwanadamu. Kitu kingine, uone huyu mtu, uone ye Yuda huyu, muverse ya pili hiyo tulishakasema nikukumbushe. Uone Yuda huyu kusudi kizazi cha Yesu kiende patikana munjia yenye hatuwezi kuelewa. Verse ya tatu, verse ya tatu. 3. Twende. Yuda akazaa Peresi na Zera kwa nani? Kwa Tamari. Niliwaelezeka siku ingine ya kwamba Tamari ni bibi ya Ere. Ye Ere Ni mtoto wa kwanza wa Yuda. Yuda aliendaka oea kwa Wakanana, watu wenye hawafai. Kizazi cha ukahaba, kizazi cha mizimu, kizazi cha miungu, kizazi cha masanaa, kizazi cha laana. Wakati alienda kaa kule akazaa Ere, akazaa na mwingine. Sasa akaowesha mtoto, mtoto akaoa kwa basika tu bakule Wakanana. Wakati huyu Ere anafanya ndoa yake na Tamari, Mungu akaamua kwa sababu alikuwa mubaya mu macho ya Mungu. Unaona? Sasa wakampatia na kijana wa pili arithishe ile kizazi ya Ere kwa huyu. Huyu hakutaka kuzaa naye, naye Mungu akaamua. Kukabakia kagarso kingine kenye anasema mbo katoto kekuwa kakubwa, weka takuoa dada, mama utulizane, naye uende kwenyu. Sasa lakini mroho nasema huyu kuna esprit de mort, amemaliza watoto wangu tena watatu nimpatie. Hapana. Wakati mugarso anakomala anamuficha na msika kasikia kwabo gisi bopere haiko tena kuvyake, alishaka mtoka. Njoo tulisemaka hivi, ile siku kuna kia kata manyoya ya makondoo zake kule kwa msika, njoo kulikuwa ka ferme yake. Msika kavala kikahaba kahaba. Amen. Manake anajua bopere ni mbaraga. Bopere ni mbaraga. Angalia sura yenye iko pembeni yako. Angalia macho yake, angalia macho yake kama mbaraga hutamuona. Wamekwisha toka, mnacheka bure, watu biko na kufa. Na vile biko nadanganya, ni diabete, ni diabete na ni sida. Olia itika ni sida, nilishaka kufa pasta. Sasa tutaenda kuonesha gisi uone Yesu anaingia mchile chizazi. Gisi wanaweza ambia mugarso, unaenda wao ule msika shaka lumia. Baba acha kwa anasema ninaingia. Ndio vile Yesu alikongomia kichwa kukia ingia mchizazi yetu. Anakia kamata ile sida. Anakia kamata ile roho ya ubaraga. Anakia kamata ile roho ya imbwa yenye nakufanyaka kupita pita hautulie. Unaona? Sasa angalia huyu Mungu kukua mtu, ufahamu mara moja amekukamata wewe na hali yako ngapi yote. Sasa pale ndio kwenye mtu anatoaka machozi na kusema, na mtu sawa na mimi Mungu uliniona tu, haniko mtu, lakini leo umenifanya kuwa mwana wako, nani kama na wewe? Ile ndio wakati unaanguka chini, ile ndio wakati unarambe chini, ile ndio wakati ukisimama unainua mikono yulu, uko nasema maneno yenyewe haikatikake, uko nasema, uko nasema, uko nasema, uko nakumbuka kule kwenye Yesu alikufuatilia, uko nakumbuka kwenye alikutosha, wengine wakakufa lakini wewe ukatoka. Uko nakumbuka gisi ulikuwa unanuka, uko nakumbuka gisi walikuwa wanakupatia na machakula ya kuchacha je kukula kwako. Uko nakumbuka gisi ulishakatia vitu vya mubaya mkinywa yako wakati ulikuwa malaya. Hatutaki kuongea juu ya ile haya. Uko nakumbuka gisi ulikuwa mchawi, uko nakumbuka gisi ulikuwa mazimu, uko nakumbuka gisi na adabu hakukuwa nayo, mpaka mwanamke anapiga mwanaume kofi. Mungu ukanipiga kofi, ndoa inaisha. Ndoa inaisha, meka ukazua. Hey! Kukupiga siwezi kukupiga, lakini nitasema leo vinafaa nini? Vinaisha. Huko mwanamke wa wapi kabisa? Na wewe mwanaume na watu unakuwa tu hivi. Aulio kia chongea hata mtu. Vibarima nina kufa. Na wengine mabibi biko hapa banapigiwaka. Yesu alishakapigiwa ili tena upigiwe. Nasema nyewe mko napigiwa ni alama kuonyesha hamuyasikia Yesu. Mwenyewe mko hewa mpaka wanakupiga wanakuletea kikwembe ya mpya. Bwanangu akishakosa naungamaka mulunguo huko chichiru. Vile vichiru hatuvitaki humo, vitoke humo viende kwako kwa jina la Yesu. Vimaterialiste na bakwenyu balikuwa ba masikini, ninaona ni preve wazi. Bakwenyu na balalaka kuvisaki.
Na wewe vile vile ulistukaka kupata mwanaume au ulimfanyaka dawa. Ninaona ulimfanyaka dawa. Na tulishakatangaza kila ndoa yenye mtu aliendaka kudawa kusudi uresire ile ndoa. Kwisha. Hamutaishi pa nakwambia niko kwa madhabahu ya Mungu. Ile ndoa palagana kila mtu kuvyake kwa jina la Yesu. Isipokuwa kwa kitu kimoja. Unajiona hapa na kusema na mtu sawa na mimi anaweza ingia na mumesi. Kisha unasimama hapo unasema kanisa haliko moto. Huyu mwanaume mwenye niko naye, huyu mwanamke mwenye niko naye, na hawa watoto wenye nazaa, niliendaka kwa mtu, nilikuwa kasizae. Niko nakosa kama ni manafsi au kama ni watu. Sasa unajipiga hapa chini kwa madhabahu ya Mungu na usikie sauti ya Mungu kwa nasema, na Rahabu kahaba mwenye alizaliwa mu manafsi, na Ruta aliyezaliwa mu manafsi, naye akakubaliwa. Kisha unaanza jiona kusema na mtu sawa na mie, Mungu aliniongeaka ako na kwetu tuko bafumu na madhabahu ingali kule. Mwingine wakati aliokoka madhabahu ya kwao ikaanguka na mfumo naye akakufa. Mwenyewe alikuwa anashikilia madhabahu. Wakati unaokoka, roho ya Mungu anatembea kwa moto na upanga wa Mungu, upanga wa hukumu, kwenda teketeza kila madhabahu, kwenda teketeza kwenye kuko jina yako, kwenye jina yako linaandikwa. Kama walikuombaka kule Mususa, kama walitaka kuomba kule, basi siza lake mfumu niangalilie. Njoo mtoto wako alitokaka ni mtoka Mususa, haiko mtoka kwa Mungu. No. Sasa Mungu alijoka matatizo yako. Sasa Mungu anafanya hivi, nijumulishe vyote, maana yake nitie vyote pamoja, tufanye total general. Mara moja Mungu akakuya akakamata vyote kwa jumla. Sasa kuvikamata kwa jumla itakuwaje? Yesu unaenda ikala mtumbo ya Maria, unanyonya uovu yote ya binadamu, ukuwe binadamu. Utakapokusha kuwa binadamu, utatoka ndani na uanze tembea kwa nafasi ya binadamu, na uende umalizie Golgotha. Kule unafanya hukumu kwa jumla. Maanake maovu yote imejumlishwa mahali pamoja kutoka mtumbo ya Adamu kufika mwisho wa dunia. Maovu yote, kila kosa, kila kitu kenye ukieleza tunashindwa na kufahamu. Tunakosa na mtu sawa na wewe kama anaweza samehewa. Ukieleza kama ulizaliwa namna gani, vizazi vyetu vinaharibika vya watu wa huku. Wakati wa Efeso, tusome ile Waefeso kusudi turudie tena pale. Waefeso sura 2, na utashangaa. Usiseme si familia yetu iko bien. Yesu akolo akaenda Katwa akaamini, lakini alitoka wapi? Alitoka wapi? Tusome mstari Waefeso sura 2 mstari wa 11. Ephésiens chapitre 2 verset 11. Inasema hivi: kwa ajili ya maneno haya mkumbuke ya kwamba. Tena tuanze Waefeso sura 2 mstari wa 11 inasema hivi: kwa ajili ya maneno haya mkumbuke ya kwamba zamani ninyi watu wa mataifa kwa maneno ya mwili munaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, tohara katika mwili iliyofanyika kwa mikono. Wale ndio Waisraeli. Duze kwamba kwa wakati ule mulikuwa mbali na nani? Na Kristo, mumetengwa mbali na nini? Na jamaa ya Israeli, na wageni kwa maagano ya ahadi, mulikuwa hamuna nini? Tumaini wala nani? Wala Mungu duniani. Mpaka pale. Unaona ile ndio hali yetu nazaliwa.
Wakati yenyewe unagonjwa wanakupeleka kwa wafumu. Wakati unakataa kuzaa, unakuwa unazala watoto wa kukufa kufa kufa kufa, wanasema utumie mafuta, hii mafuta ya kishenzi na nini, wana nini, wanakufanyia vitu vitu, unaenda kusevoir. Na hiyo familia moja waliendaka kule hivi, kule mbali kabisa, alikuwa ananielezea. Kule wakaenda mama hazalake na papa hazai. Kisha wakaenda wakaingia mkanyumba moja hivi. Sasa ule mtu akagunja gunja nguo ile mulumba ya zamani, chinguo cha zamani akakigunja gunja, akasema lengaro mwana, na wewe lengara mtoto pale. Wanatia kile chinani wanachitia, wanamzunguruka hapo, wanafanya fanya vitu, ale kesho yake akakosevoir. Unaona? Maana kwenye tunatokea vizazi kwa vizazi. Tulikuwa na Mungu, pasipo Mungu dunia, sans Dieu dans le monde. Tukikuwa sans Dieu dans le monde, tuko na Kristo. Sans Christ, hatuna Kristo. Ndio tulikuwa tu watu wenye viko hivi tu, na magonjwa na mazambi na matabia za mbaya zenye ziko naenda. Unaona mtoto anakunywa anavuta bangi, gisi mwingine alifanyaka tu. Unaona mshanga abo huyu abo musika anafanana na shangazi. Ambo bosuka liwo abo shangazi vile viko. Wanaolewa kama ndoa zinakatika. Unaangalia vile ile mahali yote ndio yenye tulipokea. Sasa hatuna ruhusa ya kwenda Israeli. Hatuna ruhusa ya kuingia na muhekalu, hatuna ruhusa na kushika na Biblia hivi. Unaona? Mbali na maagano ya Mungu. Sasa uangalie ile vigirigiri vyote tulikamataka, vyote tukaviingiza. Mabulezi kutia mamanyele na munage na vikene, na kukunywa vikene, ukikula vikene kama vitakuwa je. Mnajua vile vihanero vyote. Zamani, sema zamani. Ndio vile tulikuwa. Sasa kusudi Mungu ahakikishe ametufikia, ndio faida yenye iko pale ni Yesu kukamata mwili wangu na mwili wako. Na hali yote imejumulishwa na imewekwa ndani yake na juu yake. Na kila hali iko na hukumu yake, iko na mateso yake, iko na laana yake, iko na balaa zake, iko na mikoshi yake, iko na mateso na maumivu yake na mahangaiko yake na madharau yake. Kila kosa, kila kosa, kila hali yenye tulikuwa nayo yake mtu yenye inaonekana kama iko bien ya kufanya mwira kuwa juu, kuko mizimu yenye inaenda msasa yenye iko positive. Unaona? Ndio tunasema ambo bali msaidia. Kuko hali nyingine yenye inaonekana kama iko vitu viko negative. Unaangalia mara moja vifafa vinakuwa mnyumba. Unaona mtu mazimu haishake mjamaa yao. Ile ule mtu akikufa, ile mazimu, ile vishira inaenda kumwingine. Ile pombe huyu ikishamuua, ile pombe inahamia tena kumwingine. Na ile hali iko natembea na umasikini. Usisahau kuko hali nyingine yenye inafichama katikati hivi viwili. Iko roho zingine sa maesprit zingine, surtout maesprit za rubaraga. Unaona mara moja nyumba ile inafungiwa. Ikishafungiwa na watoto watasharatika. Usishangae kuenda kuona mtoto wa huyu analala na mtoto wa mdogo yake. Ambo na sokulu naye alipoteaka tu vile. Unaangalia ile mahali yenye iko huyu anazala kwa mdogo wake mtumbu moya. Unaona? Lakini unaona na wewe ndio kwenye unatokea. Sio wote tunatokea kule. Sababu tunasema zamani kwenye tunatoka leo njoo habari njema inatufikia ya kweli. Sasa usifanye mchezo wakati unasikia Yesu alivaa mwili. Sasa chenye nilishangalia kingine ndio sasa. Sasa ye Yesu na Yosefu, maana Yesu anafuatilia Yosefu naye. Na wakati Yesu atakusha zaliwa sasa. Amen, amen. Atakapokusha zaliwa ye Yesu mara moja na sie wa mataifa, sababu Mungu alishakalapia Abrahamu ndani yake. Sababu tulisoma hivi. Abrahamu alizala Isaka. Isaka akazaa nani? Yakobo. Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Yakobo akazala Peresi na Zera kwa nani? Kwa Tamari. Manake mkazana wake mwali anaye. Unaangalia ile zambi si ni ya haya. Ni ya haya. Sasa njoo na wewe njoo vile haya ya mazambi yako nakufuata.
Shakatoshea manguo kote kote, kungali kunaandikiwa. Isipokuwa leo umeingia mwagano ya damu ya Yesu, na ile damu ya Yesu inafuta ile haki ya kutushitaki, inafuta, inazima. Unaona hipeti commerce hakupenda kucommerce, inapenda commerce, inajikopesha mizimu ya Bashinwa, mizimu ya Baganda. Hingine inaenda kule Wayende, hingine inaenda Lutu, hingine iko nashukia Beni, hingine inaingia ndani ya njia hii ya Mangolio, hingine inajifunza kuingia Mamaya, hingine imejifunza kila siku kulala kwa makaburi Kitatumba. Muko balaaniwa na hamtaishi, sababu tulishakuya na habari njema ya moto. Siku zenu zilishakatika. Nakwambia kweli, hii habari njema tutahubiri, lakini sikia vizuri, ile maulimwengu ya giza yenye niko na taya iko force yenye najiungaka pamoja kusudi kanisa bachanganyikiwe, basihubiri, kusudi basielewe. Njoo raga ilikuwa nasema hivi, kama tu Butembo kutakuwa watu wawili wenye wataelewa hivi, injili itakuwa rahisi, mambo utaanza kufungula nayo peke, sababu ulishajiona ndani ya nani? Ya Yesu. Faida ya Yesu kuzaliwa katika mwili wa binadamu hapa, anakuya nikamata mimi na wewe tutawala pamoja na yeye. Mu verset 13 ya Waefeso 2:13 tuisome. Wanaangusha vile vya yule, wanaviangusha mkale kale kanani kale ka interjection, lakini tunasema twende lakini sasa. Mnasikia kusema lakini sasa, ile lakini sasa imebomoa vya yulwe. Hii lakini sasa inabomoa maisha yako ya zamani ya kifafa, ya magonjwa ya tumbo, ya kuchinjiwa kila siku kumsalo dope, ya kasere, ya kutokuolewa, ya kukua mzarauliwa, kukua sawa mshirimshiri. Ukioa mama mwenye sawa mshirimshiri atakuwa na kutombokea kila wakati, lakini bahati akiingia kwa Yesu mtaenda pamoja. Amen, amen. Sasa naomba naingia mwili, lakini twende, lakini sasa katika Kristo Yesu. Tena tuanze na huko nakaza masikio na akili mule ndani, twende lakini sasa katika Kristo Yesu. Kusema katika Kristo Yesu ndio kusema nini? Baba anaweza, wapigie makofi ndani yake. Amena. Wakisema mundani, amena, ndani. Nikiitia hapa na ni ndani. Hapa ni ndani. Nikiitia mule ndani, nikiangushia mule. Sasa lakini sasa. Endelesha sasa. Twende lakini. Tena tuanze. Tumalizie sasa ile Waefeso, tuende nayo sasa kanisa. Lakini katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali zamani mumekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Amen. Ile hali yote ikaenda kwa nani? Na mie mwenyewe na mie ndani yake. Tukakufa naye, tukazikwa naye, tukafufuka pamoja na yeye, tukaikalishwa pamoja na yeye kwa mkono wa kuume wa Baba katika Mungu, katika Kristo, katika mbingu. Ndio maana uko na haki ya kutawala, uko na haki ya kusema neno, sababu tuko watoto wa mfalme, wana wa ufalme, makuhani wa kifalme, kumaliza mazambi ya watu, kumaliza vifungo vya watu, kumaliza magonjwa ya watu, kumaliza malaana za watu, tumwa hii Injili. Ndio maana tuko naomba kila mtu akielewa tu ataleta watu 100. Venye takuwa naambia baraka yenye napata ndani ya Yesu kukuwa mtu. Au mimi niko na bahati nilizaliwa kama mtu.
Na Yesu naye akakuwa nini? Mtu. Yes. Ninaokoka sababu Yesu alishakavala mwili. Na ule mwili akaenda nao, mwili wa dhambi ufanywe nini? Uharibiwe, tusitumikie dhambi tena. Sio dhambi tena peke yake, nisikuwe masikini tena, nisizarauliwe tena, nisichelewe tena, nisikuwe mlaaniwa tena. Yes. Usigonjwe tena. Niongeze ya nguvu sana, usife tena, usiwe na kaburi tena. Iko hivi, wakati Yesu anakuwa mtu, iko politiki ya yulu ya mbinguni iko nakia tutosha mu mikono ya yule muharibifu. Cha kwanza anapiga yule mbaya aliyekuwa anatutesa, jina lake nani? Shetani. Kamwangusha chini, katupatia mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, akatuhamisha, anatupeleka mara moja mu Mungu. Ndio tunasemaga ili kila mtu akimwamini asifanye nini? Asipotee, lakini apate nini? Uzima wa milele ndio husikia wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo Bwana wetu uliyefanya nini? Uliyemtuma. Maanake tunaingia hivi, tunatoka mu binadamu tunaingia mu Mungu. Muterme muneno moya kusema uzima wa milele. Jean 3:26 nasema anayeamini mwana ana uzima wa milele. Amen. Pale pale umeanza. Njoo kwenye tuko nasemea na magonjwa haitakupata tena. Na mauti haitakupata. Sasa nasema bwana, niko nasikia hapa. Wewe ndio unasikia sababu hautaki kuangalia Yesu, uko unataka angalia mwili. Mwili ulishaharibiwa. Chagua kufuata vya mwili yako au kufuata vya Yesu. Pale ndio kwa maneno sasa. Na hapana, madeni iko mingi vile vinatuangalia. Angalia madeni, mimi nitaangalia Yesu. Sababu najua mali yote dunia na kujaa kwake ni mali ya nani? Ya Kristo. Mungu anasema dhahabu ni ya nani? Na fedha ni ya nani? Basi. Na mimi nilishaingia. Sasa angalia, tunaingizwa. Yesu anakuja kuwa binadamu. Kusudi kwa njia yake Yesu kukuwa binadamu amenipeleka na sijui ananiingiza muuzima wa Mungu. Sikia, Mungu kwa hivi. Mungu hana mwanzo, Mungu hana mwisho. Na mimi ninaingia sasa muule umilele. Na nikishaingia kule njoo kwenye mwalimu anasemeaga, walozi wote mkia muniroge, msinihurumie, wote mnitafute, nalala kwa hoteli nalomba hivi. Hawamupate. Wanamtafuta. Na wewe ndio vile uko. Walikwambia tu ni kitu kamoja ili kila mtu akifanya nini? Akifanya nini? Uliza mwenye uko pembeni yako, mkamata kwa mkono. Ulishakaamini kweli? Uliaminiaka na wapi? Ulisikiaka na nini? Ni baraka yako kuamini. Lazima uamini leo. Mwambie ni hapa hatuko naambiana hivi. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Unaona, kuamini ni kupokea kenye wanakuletea. Ndio maana tulikuwa tunasema mvivu anakufa na chakula iko pale. Njoo wewe, magonjwa kuna kupiga na Yesu nasha kuwa moto. Kukuwa na lomba lomba kupita fasi tuko na lomba, saidia masikini, mnifungule, mnifungule. Basi katika kurua sere sombe hata ya kuchacha. Saidia masikini, saidia masikini. Utakufa huko mvivu, mlaniwa wewe. Unaangamia. Aha, watu wangu, Mungu analia kwa machozi. Watu wangu wangali wanaumia kwa kukosa nini? Sasa kwa kusema sawa chichi, yuba mwenyewe anasema wala na kigonjwa. Utamwangaliliaka kwa inasema kwamba hauyasikia faida ya Yesu kuvaa mwili yake. Utakuwa na ningali yako, nikutangazie.
2014 hakuna kutoka. 15, 16, 17, 18, 19, 22, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 30, 40, 50, 60. Ni uzima wa siku ngapi? Ingia. Ni kwa njia ya kufanya nini? Njia yake ni kufanya nini? Kuamini. Ni kupokea ujumbe, maneno mema. Habari njema kusema mkazane, ni vita sana, ni mwezi wa 11, miezi ya maksida. Hale maombi na mafungo, si akote tukate kabisa, tukate kate mizimu. Haiko hivi, ni kesho kuimba haleluya. Walinitumikia, Yesu amenitumikia. Sasa unaenda tu mdunia hivi, sawa mtu mwenyewe hana adui mbele na nyuma. Wewe wakosa chakula kila siku, mimi nakuona tena leo utalala njaa. Utakula ya dada mpaka siku utakoma. Utasema lakini Yesu ukiakafanya mtu dunia umeenda position maulizo. Haiko wewe tulisemaka ukikufa na mimi nimekufa na wewe. Haukusema kwamba umekuwa masikini na mimi nikuwa tajiri. Ninaagiza pesa zinitafute. Sitaingia kama mtu kubeba chakula vya kuchacha. Wakukutoshea manguo baacha sikuwa nakupatia manguo, zitakuwa natoka mbinguni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Alishaka kuwa mtu, alishaka kuwa binadamu. Mathayo anasema Yesu ni mfalme. Uboi wetu kututumikia. Luka anasema amekamata hali yetu, amekuwa mtu, amekamata asili yetu. Yohana anasema Mungu mzima alionekana katika mwili. Mungu yuko anatembea katika mwili. Ndio maana tunaweza kusema hivi, na wewe katika ule mwili umepokea Yesu. Sasa ile mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sema na mwili yako wewe mwenyewe, wewe mwili uko nyumba ya Yesu. Hauko nyumba ya mapepo, hauko nyumba ya magonjwa, hauko nyumba ya mafibrome, nyumba ya makaseri. Iko nyumba ya Mungu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Je, wewe hauchangamke, usiwe mvivu dada. Iko wakati ile mwili yako patia Yesu. Kila mikosi ilitupiwa kwako kusudi uchelewe, Yesu amekwisha kuibeba. Hautachelewa tena, hautapigwa tena. Hata wale walozi wajiunge, wakutafute na kusema tutaangalia kama taenda mbali. Wanaona unaenda mbali, wanaona ndoa yako, wanaona kazi yako, wanaona biashara yako, na magonjwa kisha, mauti kisha. Ukiamini vile, manafsi zilikufa zamani, sababu umehama mu binadamu, umehamia mu Mungu. Na ninyi mumetimilika katika Yesu aliye kichwa cha falme na mamlaka yote. Nimehamia kule. Tukisikia mtu anakamata telefoni, "Pastor, uniombee, mapepo umekamata mtoto." Hapana, mimi nakuangalia. Ungali kweli ni hivyo. Simama kwa miguu yako, simama. Tena bwa mulumia shatomboka, pastor, tena tukazane kwa maombi. Unamwambia baba, mimi nakuangalia. Unaona ye Tamari Mkanana anazala na bopere yake. Lakini Mungu sasa anasema mule ndio mwenye nitapita. Mule ndio mwenye naenda. Unaona ye Rahabu kahaba, Mungu akasema mule nitapita na mule na. Rahabu kahaba nani? Tate wa Yesu. Unaona ye Ruta Mumoabu, baba ye Loti alizalaka na masika wake ndio bakazala ye Moabu. Na Moabu ndio anazala ba Moabu na Ruta ni Moabu. Yesu akasema na mule nitenda pita. Akakia kuya na mwango, akakia pita na mwetu. Kizazi chetu kinaoza, tunatoka kumizimu, tunatoka kule mwasili ya Banyakoba, Bachawi, Banyafuru. Na nyinyi mnatoka wapi? Chinyatsi, Buholu, mazabahu kwa kule kuna tokota. Nilikuwa nasikia watu wengine walizaliwa Muvila wanafanyaka mahere.
Twamabugha tuthi omusasi w'Ebeni eyi alere nakubosha balyakunia nabo balipata handa chino. Ukatale uitike vakwenyu wanakutayaka. Na wewe sasa tulikuwa tunasema maombi yetu na sisi tunawataya kwa madhabahu ya damu ya Yesu. Haiko wewe Yesu ulisemaka na nyumba yote na imeokoka. Yesu nimeamini. Yesu nimepokea damu yako. Watoto yangu hawatapotea, hawatatangatanga, hawataenda kwa wafumu. Tunaingia katika agano ya damu yako. Ile damu ya Yesu inaenda mara moja kwa jamaa yako ngapi? Yote. Na njia yenu ya jamaa yenu imepasuka. Mtu akipima kusema anaenda funga ile njia, Yesu ni mashine ya moto. Itamusagasaga mpaka anakufa nafasi yako. Huyu Mungu wa Abrahamu na Isaka, huyu anasema nimetoa Misri muplase yako. Watu washaka kufa muplase yako wengi kusudi mimi niokoke. Uone upendeleo wa Mungu. Usikatale kuokoka. Pombe na kumakiraka inakukatalia kako, pombe na kutawala na ile magonjwa na kutawala. Hautaki kufanya mazoezi ya akili yako ifahamu. Na kusema Yesu, lakini si mimi mtu wa mwili, na nakwambia siuone. Nilishakabeba mwili yako na nikiingia mwili yako nimeondoa kila kitu. Mbona ningali nakiona? Nasema sisi hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Unaangalia Yesu, unaangalia Yesu. Huko unajenga nyumba, unatangaza imejaa. Huko unafanya biashara, unasema biashara yako inaenda mbali. Haiko tena masikini. Umezaa watoto wenye sawa mazimu mazimu. Umezaa watoto wenye viko yulu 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 mazimu mazimu mazimu. Na kwenye wanaolewa huko naogopa sana sana wanaweza mfukuza. Ingia hapa. Yesu ameingia kwako. Amekulipia. Amekulipia. Kizazi cha Tamari kahaba, Rahabu kahaba, Yesu amemlipia. Amekulipia. Kizazi cha diabete, kizazi cha uasherati, kizazi cha sida, kizazi cha umasikini, kizazi cha kudharauliwa. Ukifika na kwa masoko wanakudharau. Ukifika na msoko wanakuona sawa mavi. Lakini saa hii Yesu ameingia kwangu. Atakaye thubutu kunisema mubaya, pigiwa. Mwenye atakutana mubaya hata lala. Katika jina la Yesu. Hey, ni kambaraka. Unajua yeye dada ni mbaraka. Unajua yeye dada yeye ni mbaraka, hana nyuma na mbele. Unamwambia Rahabu kahaba ndio mwenye aliingizaka watu mfalme. Na wote wataokoka kupitia we kahaba. We kahaba. Rahabu, Yesu anapitia pale. Aenda kamata familia yote. Ingia malaya wa Samaria. Akaleta wanaume wote. Mukuje muangalie mtu ani nabii ameniambia madhambi yangu yote. Mkie muangalie kama haiko Masia. Wababa wote wakakuja, wote wakakuja. Wakasema tumeamini, si kwa sababu ulituambia, lakini kwa sababu sisi wenyewe tumekuja, tumeona na tumesikia na tumeamini. Funika macho yako sasa. Vyote vina. Asante Bwana Yesu, yote umesema imekwisha. Umejumlisha yote ndani yako, hali yangu yote umebeba. Umevaa mwili wetu, umechukua hali yetu yote. Katika mwili huu umebeba dhambi ya Yesu, umebeba na laana na mikosi na balaa, magonjwa, mauti na kaburi na umasikini, kupigwa, kuonewa, udhaifu, kufukuzwa, kutawaliwa na shetani. Tulikuwa tunatawaliwa, shetani ukampeleka hukumuni juu ya msalaba, na mapepo na wachawi ukawapiga pale, na dini ukaipiga, na upofu na ulemavu ukabeba, na njaa yetu na madeni Na woga, maisha ya woga ya kutapigwa na kunyang'anywa vitu vyako vyote, ukabakia uchi, ili huyu mama na mimi tuvae. Oh Yesu, asante, imefanyika. Imefanyika kwa mtu huyu, amesikia Yesu unamuita yeye, ameamini, amekushukuru, amebadilisha maombi yake, amebadilisha kilio chake, ameanza kucheka na kusema Yesu, na mtu kama na mimi ulinipenda Yesu, maana na magonjwa yangu umebeba, na dhambi yangu, na pombe na ubaraka umebeba, na magonjwa na laana na madeni na kukataliwa umebeba. Hawatanilipisha tena. Huyu mama ametangatanga kila mahali, wamemlipisha mapesa ili wamwombee laana kutoka, hakujua, hakusikia habari yako Yesu. Umekuwa mwili, umevaa mwili, umebeba yote katika mwili na maumivu umeyabeba. Ninakutangazia dhambi zako Yesu amezibeba, makosa yako Yesu amebeba, historia yako waliokujua hawakujua tena hivi. Malaya Yesu ulifanana, lakini Yesu akazaliwa ndani ya tumbo ya malaya, ndani ya kizazi cha wachawi, kizazi cha kuharibika, kizazi cha kuonewa. Leo wanakutafuta, umekuwa wa maana, umeshapokea Yesu. Katika hali ya maombi itakuwa mara ya kwanza kusema leo Yesu nimesikia, siyasikia hivi leo, sitakataa, ninakubali, ninakubali Yesu, ni mimi ndio nilikiavala mwili wangu, vyote vilikuangukia, sitateswa tena. Leo wewe ndio Bwana wangu na Mwokozi wangu. Tia mkono wako juu. Asante. Weka mkono wako juu. Unaona kwa upya, umeona kwa upya. Mungu amefanya cha ajabu. Nyosha mkono wako vizuri. Simama, simama pale kwenye uko. Unaona Yesu ameingia mukahaba yako, ameingia muzambi yako, ameingia munyumba yako. Ile mazimu ya kila mwezi unaona Yesu ameibeba. Zile mandoa kupalangana kila wakati Yesu ameingia ndani. Unaona Yesu amefanya yote. Usiogope kukuja hapa, kuja hapa tufanye mambo pamoja na wewe. Na mimi niko nashukuru Yesu kuingia mkizazi yetu. Tunatoka mbali. Kwenye mama anazaliwa ni mizimu na miungu. Kwenye tateso kula natoka ni mizimu na mizimu.